Mimi nimepeleka mahari kwao, wazazi wake na wazazi wangu wanajuana. Mimi nimeenda hadi kwao, nimefanya kila kitu. Sasa story inakuja kupata hapa kwamba kuna jamaa tena mwingine, hiyo kitu inanifanya mpaka mimi nashangaa sana. Ile muda nakuanga Zanzibar, sasa ndo nashangaa tu kuna jamaa analala hapa. Tumefanya wedding,
Harusi.
tumefanya harusi kabisa, kila kitu. Tukifanya wedding wazazi walikuwa wote. Wewe uko na mtoto, mimi nikifanya nayo harusi uniambia huna mtoto.
Babe, nilikuambia, wewe ni wewe basi ndio huku.
Huku niambia mimi uliniambia huna mtoto ndio umemaliza shule. Mimi nikikuoa ndio ulikuwa umemaliza shule. Tukafanya naye harusi wazazi wakiwa wote. Hata wazazi wangu wanajua wewe huna mtoto. Hii mambo ya mtoto nayo imetokea wapi?
Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro. Unatucheza.
Unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
Nimeshtuka sana bro. Kwa sababu huyu mke wangu mimi nimepeleka mahari kwao, wazazi wake na wazazi wangu wanajuana. Mimi nimeenda hadi kwao, nimefanya kila kitu. Na mimi najua huyu ndo mke wangu kabisa halali, unaona? Sasa story inakuja kupata hapa kwamba kuna jamaa tena mwingine, hiyo kitu inanifanya mpaka mimi nashangaa sana. Unajua mimi si kwamba nakaa Kenya. Nakaa Zanzibar. So mi ukuja tu kutembea, alafu najua wife wako huku kwa kuangalia job.
Nairobi sasa ama?
Ako Nairobi kwa kuangalia kazi. So ile muda nakuanga Zanzibar, sasa ndo nashangaa tu kuna jamaa analala hapa. Na mimi ndo najulikana kwa kina bibi, unaona? This is my wife, really wife. Tumefanya wedding,
Harusi.
tumefanya harusi kabisa, kila kitu yani hadi wazazi wake wananijua mimi. Sasa sijajua wewe ni nani kwa kuja kuambia ati huyu pia anamjua zaidi kuniliko.
Na wazazi wako wanamjua pia?
Yeah, tukifanya wedding wazazi walikuwa wote. Yeah? Walikuwa wote.
Joy, ni ukweli?
Eh, tulifanya wedding. Najulikana kwao, najulikana kwetu.
Hiyo time yenye ulikuwa na Eddie, time ulikuwa na Mark na time ulikuwa na Sam, kuna mtu ulikuwa ushafanya naye harusi already?
Si ndo bwana wangu, sina kuonyesha ndo bwana wangu. Bwana yangu sasa. Wachana na hao watu walikuwa wananitongoza tu hao wenye walikuwa wananiharibia jina. Huyu ndo bwanangu. Ni vile anakaa mbali. So akikuja huku Nairobi, hii ni nyumba yake yenye huwa analipia. Ama mimi sometimes naenda Zanzibar.
Bro, najua si mambo ya mapenzi ilikuwa imetuleta hapa ndio bro, but unajua lazima tukule ugali yenye imeletwa mbele yetu bro. Bro, wife wako alifanya harusi mkiwa kwa marriage na yeye. Yaani ndoa, yaani wedding ceremony. Akiwa anaishi kwako.
Mimi manze hizi stories zote nasikia hapa sasa hivi mpaka I'm like, alifanya harusi lini? Aje na nimekuwa na yeye.
Ulikuwa naye, huyu ni mke wako? Bibi, huyu mtu mmekuwa naye kwa muda gani?
Huyu mtu nilimsaidia, imekuwa last ilikuwa 20 last year. Ilikuwa 2024 nikimsaidia November na akakwamia kwa hii nyumba. Anajichukua video akionyesha watu wake eti hii ni nyumba yake, eti mimi ni bibi yake, but kusema ukweli wewe ndo bwanangu mwenye najua. Ye nilimchukua kumsaidia na nikakwambia ndio hiyo siku nilale na yeye, stima ilipotea ndo akaninyemelea nikiwa hapa bedi nikilala. Ndio hiyo maneno ika happen.
So alikuwa nyemelea kwa giza, aliingia tu. By the way, sikuwa nimeuliza. Ilikuwa aje akaingia kwa bed? So unamaanisha alikunajisi ama?
Eh, alinajisi alafu after ameona niko na mimba ya bwanangu, alafu ndio akaanza kusema mimba ni yake.
Joy. At least mpaka Oscario amerequest tubonge hapa hivi. Si at least useme hata ukweli. Because after all hizi vitu sio zenye nimekujia hapa mimi. Nimekujia vitu zangu niende, lakini napata mambo mengine yenye sikutarajia.
Na sasa kwa umekujia nguo zako, nimekuambia nguo zako ziko wapi?
Sufungue.
Nilipea mama fua nguo zako, nikamwambia afue then utaendea. In fact hata nishakulipia hiyo pesa ya kufuliwa manguo.
Joy.
So wewe ndio uchukue nini kwa mama fua huko upelekee.
Joy, surely wanaume wangapi utawalagai? Na mpaka lini utawalagai? Eh? Sifungue roho basi kama umeamua huyu ndio baba mtoto wako, at least mkae kwa amani na yeye.
Tunakaa na amani, si ndo baba mtoto wangu ndo tunakaa naye. Unataka umuongeleshe, umdanganyishie ndiye akatae mimba. Akisharuka mimba mimi nitaenda wapi na mtoto wake?
Mimi siwezi kushauri mwanaume mwenye ako na akili zake.
Hawezi.
Uamuzi ni wake, akiamua kulea hiyo mimba kama umwambia ni yake ama pengine sio yake, sitaki kujua mimi.
Babe, acha kufikiria. Mimi si unajua mimi nakupenda. Acha kufikiria babe, weka sawa.
Baby, hata kama unanipenda, una ruhusa gani ya kuleta mwanaume kwa nyumba yangu?
Sawa.
Hii maneno wazazi wakijua wanaweza sikia vizuri.
Huwezi sikia vizuri.
Kama mimi mwenyewe ndo nimekufanyia, nimelipa mahari ya kila kitu, nimefanya nayo harusi, alafu unaleta mwanaume kwa nyumba yangu mimi nikiwa kazi.
Babe, sorry, ni ile tu ilikuwa ya kumsaidia. Nilikapata kwa street kaka ameparara. In fact ni mimi nimemtengeneza saya na glow. Pole, sitafanya hivyo tena.
Unamtengeneza ni ndugu yako.
Ah, so ile kumpea food na kumpea maji na mafuta ndio yenye imemfanya hivyo. Hata alikuwa na
Ndio inaniita mimi chokora.
Si nilikupata kwa street kama umekaa hapo ukaniambia aje eti uliibiwa, ulienda kwa hoteli kukula na wenzako, sijui kwa klabu kulewa, ukakunywa, ukalewa na ukekewa dawa. So nikampata kama amelala hapo hajielewi, nikimuitisha namba yoyote hanipei namba. Ananiambia eti hajielewi. So mimi nikaona huyu ni kijana mdogo, wacha nimchukue nifanye nini nimsaidie cause bwanangu ako na pesa. Sasa nilikuwa nataka at least akinitumianga pesa nikuwe namsaidia kumtengeneza, na ndiye akaninyemelea hapa.
Na mbona ukinijulisha kitu kama hiyo? Kwa hiyo muda yote mimi nikiwa kazi tunaongea nayo kwa simu, hujanijulisha kwamba kuna mtu kwa nyumba umemsaidia hivi na hivi na hivi.
Babe, sorry, nilikuwa nasahau. Pole.
Unasahau aje kitu umefanya?
Nimesema sorry.
Ah, sijafurahia kabisa mimi.
Na wewe bro unaitwaje bro?
Pole.
Sikuwa nimekuuliza hata jina man.
Mimi naitwa Prince.
I apologize eh.
Mimi naitwa Prince.
Mm.
Yeah.
Na sasa venye unakuanga umesema ulisema Zanzibar, Zanzibar.
Zanzibar. Zanzibar, yeah. Yeah, huko ndo nafanya kazi mimi.
Eh, Zanzibar.
Yeah.
Huko venye unakuanga unajuanga huyu mke wako ako wapi? Ama unachaga unakuwaga umeacha mke wako wapi time uko huko Zanzibar?
Si kwa hii nyumba yenye mimi ulipa.
Eh.
Yeah.
Na huko Malindi? Anajua?
Bado Malindi pia niko na nyumba Malindi.
Malindi bado tuko na nyumba ingine.
Sasa hapa anakaanga hapa kwa sababu niko na business hapa Nairobi ya kuangalia biashara hapa.
Mm. Eh.
Nikikuja nashukianga Malindi, yeye anakuja Malindi kule.
Mm.
Yeah.
So ukitoka Zanzibar unaenda direct Malindi, anakukujia huku.
Malindi, yeah. Yeah.
So
Malindi sasa ndo pale tulibai shamba.
mm.
Tukajenga sasa compound yetu yetu.
Mm.
Eh.
Na Simaka anasema yeye ndo alibuy hiyo shamba.
Hiyo ya sasa unaleta vitu gani hapa? Hiyo ya Mark hajajenga anything, iko tu kando.
Mm.
Makamu gani tena?
Ah. Sasa Oscario ni nini tena? Wewe si nimekuambia umeleta huyu jamani nikakwambia mango zake ziko huko, si muende.
Sasa simueleze basi ni mume wako.
Kwani kuna Mark tena shamba Mark?
Babe, achana na hao wanataka tu kukukosanisha. Kitu wametaka nikawa wananitakanga na
Baby wewe kuna
Bro,
wasemi.
kitu unajaribu kunificha.
tulia hapa. Acha nikwambie.
Kuna mtu tena anaitwa Mark.
Bro, acha nikwambie kuna kitu nafaa ujue hapa.
Babe, si usikie ni kama
Huyo Mark umesikia ametajwa hapa ni bro wangu mdogo kwanza. Nilipata huyu mwanamke ananicheza na bro wangu wa damu. Na hii ndio ilisababisha hii yote mimi kuachana na yeye.
Kuachana na huyu sasa mke wangu mwenye unaongelea.
Sasa ndio nimeshindwa leo pia.
Yaani kuna Mark, kuna huyu, kuna mimi. Hii. Baby, unaweza nifanyia kitu kama hiyo wakati mimi nimetoa pesa zangu mingi sana kufanya ugeni kubwa sana huko kwenu, kukutolea mahari, kufanyia kila kitu. Unaanza kuniletea wakina Mark, kuniletea wakina hao, ukisema unawasaidia. Na bado unalala nao.
babe, sasa mbona usinisikize mambo yangu?
Unataka nikuachia watu uende nao, mimi nifunge hii nyumba na niende nirudi kazi.
Unasikiza mambo. Hapana, hapana. Sasa mbona usinisikize mi kama mke wako, unasikiza wanaume wengine.
Eh?
Sasa mbona usinisikize tu? So unisikize na uniamini.
Nitakuamini vipi na wakati nimepata mtu anakuja hapa anasema alikuwa anaishi hapa?
Anatafuta tu excuse, anatafuta maneno tukosane. Anataka tu yaani tuachane na wewe ndiye akuje aanze kunisumbua. Babe, mimi nakupenda.
Nikikuachia huyu jamaa anaweza lipa hii nyumba?
Hapana babe.
Ako na pesa ya kulipa hii nyumba?
Hapana.
So but si Joy na si ati tuna judge ama anything ama tunaongeza chumvi. Tulikuwa umeshakubali ulilala na Eddie. Eddie ndio baba mtoto wako ule mwingine. Ulishakubali uko na nani Mark na Sam.
Ah, hapana.
Sahii tena unageuza mtindo wako ama wewe ndio utaamua unabadilika ama hujaisema vitu kaa hizo.
Hizo niliacha, sasa zilisha last year hizo maneno.
Kwa hivyo uliacha, kuna vitu umeacha tena. Wewe uko na mtoto. Mimi nikifanya naye harusi uniambia huna mtoto.
Babe, nilikuambia, wewe ni wewe basi ndio huku.
Huku niambia mimi uliniambia huna mtoto ndio umemaliza shule. Mimi nikikuoa ndio ulikuwa umemaliza shule. Tukafanya naye harusi wazazi wakiwa wote. Hata wazazi wangu wanajua wewe huna mtoto.
Hii mambo ya mtoto nayo imetokea wapi? Wakati mimi najua mtoto mwenye uko naye ndio wangu huyu.
Pole, mimi niko na mtoto. Niko na yeye.
Na mbona hukuniambia ukweli?
Mimi basi nilidhani nimekuambia, kumbe sikukuambia.
Lakini bro, mi nashindwa hata Sam nashindwa alifanyaje, yani alikuwa na manage aje hizo relationship zote?
Mpaka mimi nashangaa bana.
Hiyo ndio swali mi hujiuliza.
Nashangaa. Yaani ametuzunguka tu wanaume, anatuka kwa huyo anatuka na hata hatukuwahi jua.
Yaani unataka kucheza na wanaume watatu?
Anyway, mimi hapa sijakuja vurugu. Nilikuwa nakujia vitu zangu niende kwa amani. Joy, yale yote umenionyesha na kunitendea, mimi nimekusamehe. Na Mungu akulipishe.
Ikuwe mara ya kwanza tena ya mwisho kuniita na kunitafuta na kuja kuniharibia ndoa, sawa?
Joy, leo iende kawa mwisho tunaonana mimi na wewe.
Sawa. Ikuwe mara ya mwisho.
Lakini najua utakuja kunikumbuka. Utanikumbuka siku moja.
Nimekuambia kwa mara ya mwisho kuniongelesha. Hata amka ukatoke nje, sawa? Sikukuja hapa kuniharibia ndoa. Mimi nang'ang'ana hapa, nimekaa na bwanangu, nalea mimba, analipa rent, chakula unakula ni yeye anatuma pesa ukikula, alafu bado unaniambia hapa eti iko ya nini? Usijaribu kuniita na kuniongelesha. Wewe ndio unaleta hizi zote. Sisi tuko kwa vitu zetu hapa hivi vizuri. Mnakuja kuingia kwa nyumba ni kama ni yako.
Na sasa bro, venye ulisema huko unajua maybe Joy ako na wanaume wengine, huko unajua Joy ako na mtoto na unasema mimba ni yako, na pia from the look of things Joy anasema ya mimba ni yako wewe. Kwa wanaume wengine hajai admit explicitly. So utafanyaje bro, juu ushajua ukweli tu, literally umejua ukweli, na hata akikata kusema ukweli kuna video evidence naweza kuonyesha. So uta make move gani next bro? Juu we ni mtu kamili, si you're a faithful man.
Yeah.
Ushaimchezea wewe?
Sijai mcheat. Sijawahi hata kidogo.
So uta make move gani next bro?
So unajua bro, unajua hadi mimi nimeanza kuingia wasiwasi kwa sababu kama hiyo muda wote nimekaa na yeye sijawahi jua kuna mtoto. So pia kuna uwezekano hata boli yako nayo sio mtoto wangu. Nishaanza kumshuku kwa sababu kama mimi naweza kuwa niko kazi alafu anatembea na wanaume wawili, mimi nikiwa watatu, which means hata hajui boli ni ya nani. So mimi na nilifanya naye harusi nikafanya kila kitu na mimi sijafurahia hiyo kitu, na mahali imefikia sasa itabidi mimi nichukue uamuzi wangu.
Unajua hiyo harusi ndio ilifanyikaje hadi mkapanga, mkaenda ceremony na ako married?
Bila mimi hata kujua kitu yoyote.
Huyu madam mimi nikimeet na yeye aliniambia ndio amesha graduate, amemaliza shule. Unajua mimi nilikuwa nakujanga tu kuangalia business zangu, mimi narudi. Hiyo time tukameet. Akaniambia ndiye amemaliza shule. Mimi nikasema juu umemaliza shule na mimi at least nilikuwa nataka mtu ku stabilize na yeye, juu wewe at least mtu najielewa. Mimi nikaona ni mwanamke anaweza kuwa mwanamke mzuri, mwanamke faithful. Mimi nikamwambia mimi niko ready kujua wazazi wako. Na mimi nikajitolea kwenda kwa wazazi wake na tukapanga mambo ya harusi, tukafanya harusi kila kitu. Tukakaa kidogo na mimi nikapanda nikafanya nini?
Kenda zako.
Nikarudi kazi. So mimi nilikuwa nakuja tu. Na hii mambo yote, mambo na ball, mimi najuanga ball ni yangu. Mambo na mtoto sijawahi jua. Hata wazazi wangu wenyewe hawajui kama ni wife wangu yuko na mtoto.
Na mama
Lakini anajua ako na ball. Na hiyo yote mimi najua ball ni yangu, lakini hatujui kwamba sijui kama anakuwa ako na watu wengine wawili. Ati huyu na huyo mwingine.
Hata mama yake mwenyewe hajai kuambia.
Mama yake mwenyewe hajai niambia chochote, ni kama walimficha ndio tufanye harusi, unaona?
Na nyi huongea na mama yake sana.
Mama yake mimi huongea sana.
Juu mshapeleka mahali huko.
Yeah, yeye uniongelesha sana. Mama yake mimi huongea, hata yeye huongea na mamangu. Yeye ndio anajua yeye ndio wife na yeye anajua mimi ndio bwana yake. So hizo stories zingine mimi hata mnanishangaza sana.
Unajua babe, nilifuata maneno ya mzazi. Mamangu ndo aliniambia nisikuambie ukweli niko na mtoto juu hakutaka tuachane. Akaniambia nikipata mtu nikiolewa nisiwahi mwambia niko na mtoto. Sasa pia mimi sikutaka kuangusha mamangu. Sasa ndio nikakuja nikakwambia niko na mtoto, sina mtoto, but kweli niko na mtoto. Mamangu ndo alinikataza nisikwambie juu hakutaka tu unikatae.
Mbona mkuniambia ukweli?
Alijua nikikwambia ukweli utaleta shida na maybe tuachane.
Na sasa kama mlificha nisijue kama uko na mtoto ama hauna, si nimejua saizi.
Ndo nasema pole.
Eh?
Mamangu ndo alinikosea.
Sasa pole inasaidia nini wakati mmenificha hiyo maneno yote, hiyo aibu yote nitafanyia nini? Mamangu mzazi akisikia vitu kama hizo itakuwaje? Eh? Wakati anajua wewe ulikuwa umemaliza shule, hujaizaa, saizi unaniambia uko na mtoto. Kwanza uko na mtoto miaka ngapi?
Kuna mtoto.
Mtoto wako ako na miaka ngapi?
5.
Umeona sasa? Hawa wanawake bana.
Ni pole. Sawa.
Hiyo pole haiwezi saidia chochote hapo sasa hivi.
So utafanyaje bro? Unajua ndio utatuambia.
Bro, unajua mimi ile kitu nimeamua, huyu mwanamke hata kama nimefanya naye harusi, najua amenificha hizo vitu zote, mimi tunaachana naye. Hiyo ndio kitu mimi nimeamua kabisa, tunaachana kabisa.
Babe.
Kwa sababu siwezi kuwa nimefanya na wewe harusi, nimefanya kila kitu, nimepeleka mahari kwenu, alafu uko na mtoto umenificha. Uko na mtoto miaka 5, hujai niambia kwamba uko na mtoto mahali pengine. Alafu isitoshe bado unaleta wanaume kwa nyumba yangu ambayo mimi nalipa. Najua ni mwanamke wangu analipia nyumba, kumbe analipia wanaume wanakuja wanalala hapa.
Hapana babe. Hapana, si nimekuambia nilimsaidia tu.
Sijafurahia hiyo kitu.
Sasa ukiniacha mimi nitapeleka wapi mtoto wako? Babe. Si mtu husamehewa.
Hata kuna uwezekano mtoto si wangu.
Hapana, basi twende DNA, si uko na pesa? Si twende DNA. Babe, heri twende DNA.
Hakuna haja.
Hakuna mambo, hakuna haja mambo ya DNA.
Tutaita tu daktari atatuambia mtoto ni wa nani.
Lazima nijue huyu mtoto ni wa nani, kwa sababu sasa hizi wewe nimeshaanza kuona wewe si mtu wa kusema ukweli.
Sawa, wacha waite daktari.
Hauna ukweli. Kama ulinificha mtoto, hata mimba sio yangu.
Wacha waite daktari aseme mtoto ni wa nani, sawa?
Eh?
Lakini si nini, si kuniambia tunaniacha.
Lakini bro, ukipata ni wako tuseme as much as maybe Joy njia zake si kamili, unaelewa? Utafanyaje ukipata mtoto ndio ni wako?
Mimi nikipata mtoto ni wangu, ni sawa, hiyo kitu tunaweza ongea kama familia na tuongee kifamilia, wanieleze mambo ya huyo mtoto, tuimalize kama familia. Lakini nikipata mtoto tena sio wangu huyu, sasa mimi na Joy, hiyo mambo itakuwa imeisha hivyo.
Babe, mtoto ni wako, mi niko sure. Niko sure kabisa mtoto ni wako.
Mimi siyuko sure, mimi siyuko sure.
Lakini tutaita daktari.
Na mimi siyuko sure kwa sababu wakati nimesikia hizi maneno ndio nikakosa kukuamini kabisa.
Oscario, leta ule daktari wako basi aseme mtoto ni wa nani.
Yeah, tutamleta tutajua mtoto ni wa nani. Na sasa we bro, umesema huko unajua hizi mambo zote zinaendelea. Ukiwa Zanzibar umesema njia zako zilikuwa kamili. Zanzibar ni kazi peke yake.
Huko ni kazi bro.
Macho yaangalie wanawake, si ndio?
Huko ni kazi. Huko tu ni kazi, hakuna biashara zingine mimi naenda kufanya huko. Huko nikienda nimeenda kazi. Na nikirudi narudi kwa mke wangu ambaye ni huyu. Ambaye ni huyu ambaye anajaribu kuniletea vitu zingine ambazo sijaelewa hapa.
Oscar, kulingana na venye nimewasikiza hawa, huyu mwanaume pia anaonekana kwamba njia zake si eti ziko sawa, because anaweza kubali aje haraka haraka tu ameambiwa mtoto ako miaka 5 na anakubali tu haraka haraka eti haya basi kama ako miaka 5 wacha tuende hayo mambo tuzungumze. Ina maana pia kuna mambo fulani anaweza kuwa anaficha. Mimi ningeomba hivi, ili V na yeye ajue ukweli, amini Joy ajue ukweli, maybe huyu ako sawa, ni mwaminifu, unaweza angalia simu yake.
Like simu ya nani?
Simu ya huyu mwanaume nilisikia anajiita sijui Prince, kitu kama hicho.
Please.
Yeah. Itakuwa sawa.
Tusanitize simu ya Prince.
Simu yangu haina chochote. Mimi niko clean hivyo. Hata mwenyewe anaweza mwambia. Hakuna kitu yote ananisuspect nayo. Kuna kitu unanisuspect, suspect mimi? Unanishuku nayo?
Sijaipata mtu anaongeanga tu sana na yeye ni mamangu na hakusijangi
Mama yake peke yake ndio mimi huongea naye kwa simu.
Oh, mama ya like mother in law wako mama Joy.
Mother in law, yeah, lakini hakuna.
ndo anaongea na yeye sana. Ukipata wameongea ni sana. Yaani anashinda wanapigiana masimu but sijaipata msichana kwa hii simu.
Hakuna. Si hata mwenyewe amedhibitisha. Hakuna.
So unaona tu sanitize venye Sam anasema ama haina haja hata.
Mnaweza sanitize tu but mimi niko sure hakuna kitu hapo.
Hakuna haja, hakuna haja.
But mnaweza sanitize.
Hakuna haja juu hakuna kitu mbaya yenye huyu hajui. Unajua huyu kama angekuwa ananishuku ndio ningesema msanitize. Lakini hakuna kitu mbaya hapo.
Sa basi si tunaweza angalia juu huyu anasema tuangalie, huyu anasema tuangalie. Tujue wenye itakuwa. Unajua simu ni private but ni request tu tuko nayo.
Tuangalie maybe chat. So umesema wanaongea na Madhesa, so maybe oh, I'm sure labda hakuna kitu ya maana tunaweza pata hapa.
Mama,
Sasa kama hakuna mtu naongea naye mwingine, naongea na madhe bro. Kuna kitu kingine naweza kuwa naongea hapo na mama mkwe? Eh? Mama mkwe peke yake ndio mimi huongea naye. Na tunaongea kuhusu tunaongea kwa family, kwa mambo ya family hiyo.
Yako ndio.
Hiyo ni family meeting hiyo yetu tunaongea na mama mkwe. Hakuna kitu kingine hapo. So mkisema unaanza ati msanitize muangalie simu yangu, sasa hapo ni mambo gani tena?
Lakini unaweza tu sanitize juu pia nakaa mbali. But siko sure.
Kwa hivyo pia umeanza kunishuku, si ndio?
Ah ah, nimesema tu kwa kisanitize hakuna shida, but mimi niko sure hakuna kitu. Sikuwa nashinda nikifungua simu yako. Hadi alinipea password ya simu na M-Pesa.
Sa bro,
Sasa ni kitu gani ingine unataka kujua kama nishakupea hizo vitu zote? Kuna kitu unataka kuangalia hapa?
Wacha tuangalie and then from hapo tutajua venye tuna proceed.